Hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu baina ya michezo mitatu ambayo ilikuwa ikiwaunganisha Watanzania watatu, yani nikimzungumzia Simba Sport Club, Dar es Salaam Young Africans na Azam FC. Sasa leo imeweza kukamilika na mchezo wa mwisho ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana ni mchezo baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watoto pale Sudan Al Hilal Sudani pale, lakini pia mchezo wa Simba ambao ulichezwa majira ya saa 10 ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Mzambia Moses Phiri. Lakini pia sasa mchezo wa Azam nao waliweza kufanikiwa kushinda ni bao moja lile ndio. Azam nao waliweza kuanza mchezo wao, ilikuwa ni majira ya saa 1 ndo mchezo wao uliweza kuanza. Kwa hiyo hadi kukamilika mchezo wao basi Azam waliweza kushinda bao 2-0. Mbombo akiingia kwenye nyavu zile za wapinzani wao. Lakini pia sasa nao Yanga wakaweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0. Sasa mchezo umekamilika hivyo na Azam nao wanaweza kurudi kwenye shirikisho huko, lakini Simba yeye ameingia hatua ya makundi, Yanga naye amerudi kwenye hatua huko za shirikisho. Kwa hiyo mambo ndio hivyo yalivyo. Mchezo umekamilika wa Dar es Salaam Africans na ameweza kurudi kwenye shirikisho. Kwa hiyo tusubiri tuone atapangwa na nani, mambo yatakuwa vipi na mambo yatakuwaje. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV. Habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Achia comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swale, ukiniita Alimshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni CAF Champions League, yani vitu kama hivyo, si namna hiyo. Asante na kwaheri.